Assalamu alaikum na karibu tena kwenye kipindi cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Kwa sasa tukiwa pale kwenye hadithi ya Msiba wa Kujitakia ambayo imeandikwa naye DW Lutomia. Swali ni swali la dondoo. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali yanayofuata. Kwa muda mrefu, Machoka na Zuhura walikuwa kama fahali wawili, hawakai katika zizi moja. Kisa na maana ni wafuasi wa watu wawili tofauti. Leo hii kinachowaleta pamoja Machoka na Zuhura ni udhikifu, hali ngumu ya maisha, mfumuko wa bei za bidhaa muhimu na kutozwa ushuru wa kiwango cha juu na serikali hiyo hiyo ya watu wao. Zuhura aliisuta nafsi yake. Alikuwa akiitazamia nchi nzuri na maisha bora baada ya uchaguzi. Alitazamia watu wake wangezitimiza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni zao. Leo hii amebakia kujuta, kujuta gaya ya kujuta. Tayari alikuwa amekwishafanya kosa, kosa ambalo alifahamu lilikuwa la kujitakia. Ulikuwa mwiba wa kujidunga usiokuwa na kilio wala kuambiwa pole. Maji yalikuwa yashamwagika, katu hayangeweza kuzoleka. Ila Zuhura alijiliwaza moyoni, mwana akinyelea paja halikatwi. Swali la A, changanua mtindo katika dondoo hili. Kwanza tuna mbinu rejeshi, walikuwa kama, tashbihi, kama fahali wawili. Tuna methali, mwana akinyelea paja halikatwi. Tuna nidaa, gaya ya kujuta. Tuna jazanda, maji yamemwagika, maji ni ishara ya mambo kuharibika. Swali la ba, changanua mtindo samani ba, tambua maudhui yoyote mane yanayojitokeza katika dondoo hili. Tuna alama 4. Kwanza tuna maudhui ya siasa. Mambo kadha yanaashiria kuwa kuna siasa. Kwa mfano, wangezitimiza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni zao, wafuasi wa watu wawili tofauti na kadhalika. Tuna mabadiliko. Tunaambiwa kuwa Machoka na Zuhura walikuwa kama fahali wawili, hawakai katika zizi moja, lakini leo hii kinachowaleta pamoja Machoka na Zuhura ni udhikifu, hali ngumu ya maisha, mfumuko wa bei za bidhaa muhimu na kutozwa ushuru kwa kiwango cha juu, kuonyesha kuwa baada ya hii serikali kuingia uongozini mambo yameweza kubadilika. Tatu, kuna unyanyasaji wa raia. Tunazungumza kuhusu hali ngumu ya maisha, mfumuko wa bei za bidhaa muhimu, kutozwa ushuru kwa kiwango cha juu. Hapo kuna unyanyasaji wa raia. Kuna usaliti. Viongozi wamewasaliti raia kama Zuhura. Tunaambiwa kuwa Zuhura alitazamia nchi nzuri na maisha bora baada ya uchaguzi. Alitazamia watu wake ambao ni viongozi ambao aliwachagua wangezitimiza ahadi walizozitoa wakati wa kampeni zao, lakini leo hii amebakia kujuta. Swali la cha, kuwachagua viongozi ukitawalwa na matumbo badala ya akili kuna madhara. Thibitisha ukirejelea hadithi ya Msiba wa Kujitakia. Alama ni 10. Kwa hivyo tutaangazia athari ama madhara yaliyoletwa na hawa viongozi ambao kwa kawaida tunajua kuwa walichaguliwa kwa kutawalwa na matumbo badala ya akili. Madhara yake mambo gani ambayo yaliweza kutokea? Kwanza kuna ukosefu wa kazi. Kwenye hadithi tunajuzwa kuwa pilka za Machoka za kutafuta kibarua mchana kutwa zimegonga mwamba. Njaa ambayo inawakumba raia, Mfano tunapewa mfano wa Machoka ambaye tunajuzwa kuwa hajatia chochote kinywani. Kuna utabaka, tunaambiwa kuwa maisha kati ya wapiga kura na wapigiwa kura yametengana kama mbingu na ardhi. Kuna viongozi wasiojali, tunaambiwa kuwa maisha yamekuwa magumu huku hali ya maisha imekuwa ngumu na viongozi hawa hawajali mzigo mzito wa maisha, wala mzigo huu mzito haukuwashtua wala kuwakosesha usingizi viongozi hao. Tuna mishahara duni ambao haingekidhi mahitaji yao. Pia tunajuzwa kuwa mishahara yao inamegwa kwa jisu kubwa la ushuru. Pia gharama ya maisha inapanda. Pia uamuzi wa mpiga kura hauheshimiwi. Tunaambiwa kuwa pale matopeni kupiga kura na kutopiga kura ni mamoja. Uamuzi wa mpiga kura hauheshimiwi. Pia anauliza pana haja gani ya kuendelea kushiriki zoezi hili ikiwa wananchi wataendelea kulimbikizwa viongozi wasiowataka. Na pia kuna mfumuko wa bei za bidhaa muhimu. Tuweze kuongeza hoja zaidi kuhusu hili swali.